Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, kwa nini bado wanaendelea kumuinda Captain Ibrahim Traore? Mambo kama haya ndiyo yanayosababisha, kwa sababu angalia, hawa ni wazungu. Nafikiri nilikuambia kuhusiana na wazungu hawa walioko kule Marekani ambao wanamtaka rais wao Donald Trump ambaye anajitambulisha kuwa yeye anataka uchumi wa Marekani uweze kupanda huku akiendelea kusapoti vita mbalimbali duniani, atoke huko aje ajifunze kwa mwamba Captain Ibrahim Traore, rais wa Afrika. Maana huyu sasa sio rais wa Burkina Faso, naweza kusema ni rais wa Afrika. Yaani, na kama Afrika nadhani viongozi wa Afrika au Umoja wa Afrika ambao wamekuwa kiudisi sana Ibrahim Traore, kama wangekuwa na busara, kama wangekuwa na hekima zaidi, basi ingekuwa ni rahisi kuunda Umoja wa Afrika na kumfanya Captain Ibrahim Traore awe ndio kiongozi mkuu wa Afrika, alafu tuweze kusimamia vizuri rasilimali za Afrika kama jinsi ambavyo yeye amekuwa akizisimamia. Kwa hiyo umeona wameendelea kumuinda, majaribio 21 ya kutaka kumuua, na majaribio mengine yalianzia kutokea kwa mtu ambaye alimpindua Henri Paul Sandaogo Damiba. Huyu ni kanali kijeshi ambaye naye alipindua nchi hiyo kutokea kwa rais aliyekuwa anajulikana kama Christian Kabore, na wakadai kuwa taifa haliendelei, taifa halipigi hatua, hatuwezi kuwa na taifa la namna hii. Baada ya kupindua huyu Colonel Henri Paul Sandaogo Damiba, miezi 8 mbele mambo yakaendelea yale yale. Ndipo hapo sasa 2022 mwezi wa 9 hivi, wa 8 wa 9, Ibrahim Traore akawa amepindua nchi katika taifa la Burkina Faso. Tukaanza kuona uso wa kiongozi kijana kabisa, ambaye kijana huyu sasa mambo aliyokuja kuyafanya ndani ya miaka 4 ni mambo ya ajabu ambayo kimsingi hata watu waliokaa madarakani miaka zaidi ya 40, kwa sababu wako watu Afrika hapa. Umeona pale Cameroon kuna Paul Biya na miaka 92 na bado tena anataka kugombea pale Cameroon. Na huyu jamaa huaga anaishi nje ya nchi. Yaani anakujaga wakati wa uchaguzi, akichaguliwa huyo anaenda huko. Mambo yanayoendelea Cameroon watajua wao wenyewe. Haya, kuna mtu anaitwa Theodoro Obiang Nguema Mbasogo, Equatorial Guinea, ana muda wa miaka 41 madarakani. Ukiangalia pia wako wengi tu kwa Afrika na ndio hao sasa. Lakini ndani ya miaka 4 mambo aliyoyafanya Captain Ibrahim Traore, amefanya mambo makubwa ambayo yanasababisha sasa watake kumuua, hususan manyang'au, kwa sababu amewanyang'anya tonge mdomoni, kwa sababu ameifanya Ufaransa, ameishusha chini, imekuwa sio taifa kubwa tena. Nikupe mfano mmoja wa kibiashara. Kwa nini? Sababu mojawapo ya kutaka kumuua Captain Ibrahim Traore wa Burkina Faso. Kumbuka makampuni haya ya madini yanayochimba madini ndani ya taifa la Burkina Faso. Na tukiongelea Burkina Faso hatuiongelee Burkina Faso peke yake. No, tunaongelea mpaka pia na Mali pamoja na Niger. Lakini tunaongelea Burkina Faso kwa sababu Captain ni wa moto sana, ni wa moto mno Captain Ibrahim Traore. Kwa makampuni haya sasa ya dhahabu yalikuwa yanalipa dola bilioni 1 kila mwaka kwa serikali ya Burkina Faso. Ni kiwango kikubwa sana cha pesa, dola bilioni 1 kwa mwaka. Lakini nikuambie hicho kiwango kilikuwa ni kidogo mno. Miezi 6 baada ya Ibrahim Traore kuyaweka au kuiweka hii migodi chini ya udhibiti wa serikali yake, ndani ya miezi 6 yeye ameweza kupata dola bilioni 18. Dola bilioni 18 kutokea dola bilioni 1 kwa mwaka, na ndani ya miezi 6 dola bilioni 18. Ndio maana unaona anafanya haya maendeleo yote, na haya makampuni hayawezi yakakubaliana, kwa sababu kule kwao watakuwa ni masikini. Makampuni haya, namna ambavyo Ibrahim Traore anaendelea kuyafilisi, namna ambavyo aliyafukuza, tunakumbuka makampuni mawili ya Uingereza aliyafukuza, kule wataendelea kuwa masikini, na ile tulikaririshwa kuwa wao ni matajiri. Mfano, angalia kama hii picha hapa.
Hii ni Marekani, ni mitaa ya Marekani. Hawa ni omba omba wa Marekani. Alafu angalia namna ambavyo wako chakari, wamelewa. Angalia watu wanayumbayumba kama mazombi hivi. Kumbuka hii ni Marekani ambayo Marekani huwa tunaambiwa huku Afrika kuwa kule watu wana pesa, watu wana fedha nyingi, kuna mambo mengi yanayoendelea, mambo mazuri, mpaka wa Afrika tunatamani twende Marekani na hivi na hivi. Lakini angalia, ndio maana tunakuambiaga siku zote Afrika ni paradiso. Na Afrika kwa sababu wanaijua kuwa ni paradiso, ndio maana wakitokea viongozi wenye nia ya dhati ya kutaka kuiendelea kufanya kuiendeleza Afrika iendelee kuwa ni paradiso, basi haraka haraka sana wanakuja wakimbia haraka kwa ajili ya kuja kuwadhibiti hawa viongozi, wataka kuwaua hawa viongozi na mambo kama hayo. Kwa hiyo hilo ndilo linalopelekea sasa watu hawa wa magharibi watake kumuua Captain Ibrahim Traore, na mpaka sasa tunavyoongelea ni majaribio 21, na majaribio haya yote wakiwatumia wa Afrika wenzetu. Na ndio maana unakuta jaribio la mwisho hapa kulikuwa kutaka kutokea mapinduzi ambayo mapinduzi haya yalikuwa yanafanyika au vikao vya mapinduzi ya kumpindua Captain Ibrahim Traore kwa maana ya kumuua yalikuwa yanafanyikia ndani ya taifa la Ivory Coast, Cote d'Ivoire, ambako Cote d'Ivoire pale kuna huyu rais wa Cote d'Ivoire Alassane Ouattara. Huyu ni kibaraka mtiifu sana wa Ufaransa. Na ukumbuke Wafaransa wana mikakati mikubwa sana, wakampa mke, wakamwozesha mke ambaye ni Mfaransa. Na mke huyu Mfaransa amekuwa ni mtu ambaye alikuwa ni yuko kwenye idara za kijasusi za Ufaransa, lakini huyu ndo akaozeshwa sasa Alassane Ouattara ili waendelee kuidhibiti Afrika. Kama Samsoni. Samsoni wa Filisti walipoona huyu anatusumbua, ikabidi wampe mke, wamkabidhi mke Delila, akaoa. Na alipooa Samsoni ndio hivyo tena, mnajua historia yake, wasomaji wazuri wa Biblia. Kwa hiyo the same namna ilivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa haya yote ya kutaka kumdhibiti Captain Ibrahim Traore ni kwa sababu ya kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya, hasa hasa katika kusimamia rasilimali za Burkina Faso ili ziweze kuwanufaisha wana Burkina Faso, ili ziweze kuwanufaisha raia wa Burkina Faso. Na ndio maana unaona wazungu wengi wamekuwa wakipiga kelele na mpaka wazungu wengine wakisema kuwa I wish if Ibrahim Traore could be my president. Ukumbuke hawa ni watu wa Ulaya huko, watu wa Marekani ambao ndio unaaminishwa Marekani kuna maisha mazuri, unaaminishwa Ulaya kuna maisha mazuri. Lakini angalia maendeleo ya kiuchumi ambayo Ibrahim Traore anayoyafanya ndani ya taifa la Burkina Faso, ndiyo yanayosababisha mpaka wazungu wanasema kuwa tunatamani Ibrahim Traore angekuwa ni rais wetu. Ni kijana wa Afrika mwenye umri wa miaka 37 tu ambaye yuko ndani ya Afrika, lakini nenda kaangalie namna ambavyo manyang'au wanataka kumuua. Nikuulize swali moja. Tumemuona huyo Teodoro Obiang Nguema Mbasogo, rais wa Equatorial Guinea, ana miaka 41 madarakani. Hujawahi kusikia majaribio ya kumpindua. Haya, Paul Biya sasa hivi ana miaka 92, ambaye sasa hata vikao vikifanyika yeye analala, lakini bado ni rais wa Cameroon ambaye ameiongoza Cameroon miaka zaidi ya 43 na bado anataka kuingia kwenye muhula mwingine, lakini yuko pale na yeye hujawahi kusikia kuwa eti wanataka kumpindua. Na viongozi wengi wengi wa namna hiyo ambao wako na wanaoendelea madarakani kwa. Lakini kwa nini miaka 4 ya Ibrahim Traore watake kumpindua? Ni kwa sababu Mfaransa hana shida, pinduaneni mnavyopinduana huko, madam tu usiingilie maslahi ya Mfaransa. Ukishaingilia tu interest za Mfaransa, ukaamua kuingilia na kusema no, hapa bwana, sisi wewe hatukutaki, wewe nenda. And ukishaingilia hivyo tu, basi wewe uko kwenye target ya Mfaransa. Wewe uko kwenye target. Ndio maana Ibrahim Traore baada ya kukata ushirikiano na mahusiano na taifa la Ufaransa, baada ya kusema kuwa hapana, tunataka sasa tujiongoze wenyewe, hatutaki tena kuingiliwa, hatutaki mambo ya Mfaransa kutuamulia ni nini cha kufanya, tunahitaji kuheshimiana, tunahitaji taifa ambalo tutakuwa na ushirika nalo, sio wao wawe ni mabwana wakubwa. Hatuhitaji colonial masters, no. Alisema tunahitaji watu ambao tutashirikiana Nao watu tutakaoshare nao vision mbalimbali. Tunataka kuiendeleza Burkina Faso, tunataka kuendeleza maendeleo, yani tunataka maendeleo ndani ya Burkina Faso, tunataka teknolojia ya ndani ya Burkina Faso kwenye masuala ya kijeshi, masuala ya kisayansi na masuala ya miundombinu. Tunahitaji hivyo. Kwa hatuhitaji colonial masters, tunahitaji watu ambao tutashirikiana nao. Wafaransa hilo hawalitaki kwa sababu mataifa 14 ya West Africa mpaka leo hii yalikuwa yanalipa kodi ya kikoloni kwa Mfaransa. Kwa maana kuwa mataifa matatu yaliyoondoka kujiondoa kwa Mfaransa ambayo ni Mali, Niger na Burkina Faso, na taifa lingine linalokuja ni Chad. Haya, Senegal kule ni wanafiki wakubwa wale, umekumbuka. Sasa huyu rais huyu Bassirou Diomaye Faye, maana ndo huyu alikuwa ni miongoni mwa marais watano kutoka Afrika walioitwa na Donald Trump na walioenda kumwambia Donald Trump, kwetu kuna madini, tunaomba uje uyachimbe madini. Imagine wakati ambapo Ibrahim Traore yeye ameamua kuyafukuza makampuni mawili ya Uingereza, alafu na madini haya au migodi ya dhahabu kuiweka chini ya udhibiti wa serikali, lakini Diomaye Faye yeye anaenda Marekani kumwambia Donald Trump, uje uwekeze, sisi tuna madini na madini haya basi ukija kuwekeza itakuwa ni jambo zuri zaidi. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa Senegal tulikuwa tunaiangalia kwa sababu kipindi kile wakati wana ingia kwenye kinyang'anyiro hiki cha siasa, lakini hapa tuliongea tukasema viongozi wanaokuja madarakani through democracy au sio viongozi wazuri, na ndio maana tukasema hapa okay, kwa sababu alikuwepo huyo Bassirou Diomaye Faye na mwenzake yule Ousmane Sonko, vijana tu wadogo hivi ambao Waafrika waliona kuna tumaini wakati wanataka kumwondoa Macky Sall, ambaye Macky Sall yeye alikuwa ni rais wa Senegal, lakini pia vile vile ni huyu bwana ni puppet wa Ufaransa. Kumbe hawa wamekuja wamekuwa ni puppet zaidi. Sasa wakati ambapo Ibrahim Traore yeye anabinafsisha ile migodi na kutaka ibaki kwa raia wa au kwa serikali ya Burkina Faso ili wanufaishe raia wa Burkina Faso, wale wanaenda kumwomba Donald Trump aje awekeze, aje achimbe madini mpaka madini adimu ambayo yako ndani ya mataifa yao, aje Donald Trump ayachimbe. Kwa hiyo ndugu zanguni, mnaweza mkaona Afrika walikuwa wanasema kichwa cha mwenda wazimu. Afrika sio kichwa cha mwenda wazimu, hapana, ila kuna baadhi ya watu ambao wamekubali kuwa ni vibaraka wa Wafaransa, wamekubali kuwa ni vibaraka wa mabeberu, wamekubali kuwa ni vibaraka wa manyang'au. Kwa there is no way hili jambo litaweza kwenda vizuri as long as tuna watu kama hao. Kwa hiyo huyu ndio Captain Ibrahim Traore ambaye sasa unaona anairudisha Ufaransa kwenye umasikini na ameifanya Ufaransa sio taifa kubwa tena. Ndio maana wana hasira naye vibaya mno. Asanteni sana wanaukuu wa Mwafrika.